Kwa Tanzania imekuwa sio ajabu timu geni ikiingia nchini, basi mpinzani wa Simba au mpinzani wa Yanga kwenda kuwapokea na kuwashangilia. Mara nyingi zimekuwa zikitumia kauli za kejeli kwamba timu ngeni ikiwa inatoka nje kuja Tanzania, basi wanaoipokea hapa labda ni mashabiki wa ile timu kutoka nje. Kama sasa hivi Orlando Pirates wanaokuja wanataniwa, ambao wale mashabiki wa Yanga ambao wanaenda kuwapokea watataniwa kwamba wenyewe ni mashabiki wa Orlando Pirates waishio nchini. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally tumemuuliza leo, je, Orlando Pirates watawasili lini nchini?
Ya, na sisi tumekuwa tukihangaika mara kadhaa kupata taarifa kufahamu wanakuja lini Orlando. Sio tu kwa sababu yetu wanakuja wapinzani wetu, sisi hata wakiamua asije hatujali. Lakini tunapambana kufuatilia kujua Orlando wanakuja lini ili kuwapa taarifa mashabiki wa Orlando waishiwe hapa nchini wafanye arrangement za kwenda kuwapokea pamoja na arrangement za kwenda kuwashabikia. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiendelea kufanya mawasiliano ili tujue wanakuja lini Orlando, tuwaambie mashabiki zao, tuondoe kiu ya mashabiki zao waende airport pale kwenda kuwapokea. Kwa hiyo mimi niseme tukipata taarifa rasmi, yani soon as tukipata taarifa rasmi ya Orlando kuja Tanzania, hapo hapo tutawaambia Watanzania, hasa hasa mashabiki wa Orlando, ili wafanye wanavyofanyaga siku zote kwenda kuwapokea airport. Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri mpaka muda huu. Naweza nikasema kwamba tuko vizuri vizuri kweli kweli katika nyanja zote tatu, kwa maana ya kiufundi ambapo mtaalam Pablo Franco Martin anaendelea na maandalizi akisaidiana na msaidizi wake Selemani Matola. Mambo yako vizuri kweli kweli, wachezaji wana morali ya kutosha, na rasmi juzi tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza mawindo ya kumtafuta Orlando Pirates. Kwa hiyo kwa upande huu wa kiufundi kila kitu kimekaa sawa sawa, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatuna majeraha hata mmoja zaidi ya Hassan Dilunga ambaye ameondoka jana kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini wengine wote ambao wamesalia hapa nyumbani wako bulbul. Na taarifa nzuri kabisa kupendeza ni kwamba nahodha wetu John Raphael Bocco Adebayo ambaye mchezo uliopita dhidi ya Gendarmerie hakuwemo kwa sababu ya kuumia, naye pia amerejea na amefanya mazoezi na wenzie takriban wiki nzima hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kwa upande wa kiufundi timu iko vizuri vizuri kweli kweli. Kwa upande wa utawala, kwa maana ya logistics za wageni ambao wanakuja kwa ajili ya mechi hiyo, hii leo tumempokea match assessor kwa maana ya mtathmini wa waamuzi, lakini vile tumempokea match commissioner kwa maana ya commissioner wa mchezo, lakini vile vile tumepokea wageni wengine ambao wanahusiana na mchezo huo ikiwemo security officer. Kwa upande wa wenyeji wetu, wageni wetu kwa maana ya Orlando Pirates, mpaka muda huu bado hatujapokea official communication ya kuonyesha kwamba wanakuja lini, lakini waamuzi kamili wa mchezo huo wanakuja tarehe 14 na waamuzi wa VAR wanakuja tarehe 15. Kwa hiyo kwa upande huo pia tunaendelea vizuri vizuri kweli kweli. Upande wa mwisho ni upande wa hamasa. Tumekuwa tumeendelea na ratiba yetu ya hamasa tangu tumezindua wiki hii, na siku ya Jumamosi itakuwa ni hitimisho la siku ya hamasa, ambapo tutafanya ziara kubwa sana katika wilaya ya Temeke, tukizunguka maeneo ya Mbagala, tukiibukia Chanika kwa ajili ya kufanya hamasa ya kuwazungumza na wanambagala, kuwaita wanambagala waje uwanjani, lakini kubwa kabisa ni kuwauzia tiketi wanambagala maeneo yote ya Mbagala kuanzia Sabasaba, Mtoni kwa Azizi Ali, Zakiem, Mbagala rangi tatu, tunakunja mpaka Chamazi Magengeni, tunakatiza mpaka Chamazi maeneo ya Azam Complex kote huko tunakatiza, tunakwenda mpaka maeneo ya Mbande, tunasimama pale kituo cha Bande, tunauza tiketi, tunafurahia na wanasimba, tunakatiza katikati hapo Msongola, Kitonga, Dondwe, Mvuti, tunachanika mpaka Chanika, Msumbiji pale, nyuma kwa nyuma hiyo, mpaka Chanika Msumbiji pale ambapo tunaamini kuna watu wengi kweli kweli. Tutasimama, tutaimba nao, tutacheza nao, na kubwa kabisa tutawaambia watoke Chanika Jumapili waje Benjamin Mkapa, pamoja na kuwarahisishia zoezi zima la kununua tiketi. Tatoka Chanika, takuja Pugu pale Kajiungeni, tutafanya vile hivyo hivyo, tutamalizia Gongo la Mboto. Baada ya hapo tunasambaana. Tunachokisubiri sasa itakuwa ni kuamkia siku ya Jumapili, tukutane kwa Benjamin Mkapa.